Kutokea hapa jijini Tanga ambapo fainali ya Ngao ya Jamii inakwenda kupigwa dakika chache zijazo, na vikosi vya timu zote mbili tayari vimeshatangazwa. Tukianza na Simba Sports Club, wao wamemtangaza Ali Salim kuwa mlinda mlango wao kwa siku ya leo, licha ya kuwepo na walinda milango wengi, kwa mfano kama Aish Salum Manula ni majeraha. Pia wamemtambulisha golikipa ambaye nadhani atakwenda kuwa golikipa nambari 1 kutokea kule FAR Rabat, ndugu yetu Ayub, na hapa mpaka kwenye sabu sijamuona, lakini namba 1 atakuwepo pale Ali Salim, kutakuwa na Shomari Kapombe mzee wa Majalo, namba 3 atakuwepo Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Katikati kutaongezwa na Kennedy Juma ambapo tunakumbuka kwenye mechi iliyopita Enoch Inonga aliumia, alionyesha yuko majeraha na tukimwangalia sabu hayupo. Kwa hiyo wazi ni wazi leo nambari 5 itashikiliwa na namba 4 hii itachezwa na Kennedy Juma. Chimaloni mwenyewe huyu fundi ukuta wa Yeriko mwamba kweli kweli, atakuwa nambari 5, yeye ndo atakuwa mtu wa mwisho, na Kennedy Juma leo atatumwa na Chimaloni. Katikati pale kuna Kanuti pamoja na Chama. Hapa ni dhahiri kuna combination kati ya Chama na kuna combination nzuri kati ya Kanuti pamoja na Mzamiru. Kuna Chama halafu kuna John Bocco kapteni, huyu ndio atakuwa kama mshambuliaji. Mawinga kutokea pembeni kutakuwepo kuna Saido Ntibazonkiza pamoja na Luis Jose Miquissone. Hii ni wazi kabisa ule utatu mtakatifu uko hapa. Kama awali nilipoambia, tunakuwa na Chama, tunakuwa na Miquissone, afu katikati tunakuwa na Saido Ntibazonkiza. Za awali Saido nafasi yake ilikuwepo ya ndugu yetu ambaye tayari hayupo pale Simba Sports Club, Larry Bwalya. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna utatu mtakatifu pale na Luis Miquissone karudi. Kwa hiyo mambo yanaweza yakawa yako mulwa mshike mshike. Kwenye sabu kuna Abeli, kuna Israel Patrick Mweza, kuna Israel Patrick Mwenda, kuna Kazi, kuna Ngoma, kuna Fabrice Ngoma, kuna Klamo, kuna Onana, kuna Fili, kuna Kibu Dennis, kuna Baleke. Watu wengi sana wanajiuliza kuhusiana na hiki kikosi cha kwanza, hususan kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo pamoja na eneo la nyuma. Tukirejea kwa haraka haraka hapa namuona Baleke yuko nje, mtu kama Moses Phiri yuko nje, Onana yuko nje, Klamo yuko nje, Ngoma yuko nje. Ukweli ni kwamba inapokuja swala la Kariakoo Derby, basi wale watu ambao wanaijua joto la Kariakoo Derby basi mara nyingi huwa wanapewa nafasi ya kuanza. Kwa mfano kama hapa tulitarajia kumuona labda eneo la mbele, eneo la ushambuliaji, tulitarajia kumuona pengine Baleke ama Fili, Moses Phiri jenerali huyu ambaye ana magoli amehusika kwenye magoli 20 msimu uliopita. Lakini yuko pale John Bocco mzawa huyu ni dhahiri anaijua vema kabisa, Kariakoo Derby. Kwa hiyo mwalimu ameona ni bora aanze na wazawa, halafu pengine pakihitajika substitution basi anaweza akafanya. Na eneo la kiungo hapa kuna mabadiliko makubwa ambapo tunamuona Kanuti pamoja na Mzamiru Yassin. Watu wengi wanajiuliza pengine kwa nini asiwepo hapa Ngoma, Fabrice Ngoma mwamba huyu. Ukweli ni kwamba combination ya Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté imekuwa na matunda makubwa sana hususan kwenye mechi za ndani, hususan kwenye dabi. Kwa hiyo mwalimu ameona ni bora akaanza na Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté ili wawe na chemistry nzuri. Combination yao of course imezaa matunda mengi kuliko kuriski kuanza moja kwa moja na mwalimu ameona ni bora aanze na Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté kwa sababu riski yake itakuwa ni ndogo sana akiingia mwamba Ngoma, japo ni boli, ni mfundi wa mpira anajua, lakini mwalimu ameona ni vema asianze nao. Pengine anaweza kuja kufanya mabadiliko, anaweza kuja kuwa man of the match, anaweza kuja kuwa game changers endapo wawili hawa combination hii itashindwa kufanya kazi. Tunakumbuka last time combination ya Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté haikuwa nzuri, lakini akaingizwa mwamba huyu Akaenda kufanya mambo. Kwa hiyo huenda labda kifaa hiki mwalimu amekiweka pembeni kuhakikisha pale ambapo makosa yanajitokeza basi anaweza kuclear. Nakumbuka msimu uliopita Robertinho aliulizwa kwa nini anashindwa kufanya sabu mpaka dakika ya 80 ili hali wachezaji wamechoka, basi alidai kwamba kwenye benchi lake akitizama hao ni watu ambao wanakwenda kufix lile gap. Kwa hiyo msimu huu ana angalau kila nafasi ana mtu mmoja ambaye anaweza akamtumia. Tukija kwenye kikosi cha Young Africans Sports Club, kama kawaida, mlangoni anaanza Diala, tunafuata anakuja Yao, kuna Lomalisa, waziri wa maji huyu Kapteni Mwamnyeto anasimama katikati pale pamoja na Baka Ibrahim Bacca. Aucho pamoja na Max wanasimama eneo la Aucho pamoja na Mudathiri wanasimama eneo la kiungo. Kuna Max, kuna Mzize, kuna Musonda, kuna Moloko. Kama una kumbukumbu vizuri kocha Gamondi amekuwa ni muumini mzuri wa washambuliaji wawili. Kwa hiyo hapa amemweka Musonda pamoja na Moloko. Moja kwa moja mshambuliaji kwa asili ni Musonda ambaye atasimama kama nambari 9, halafu Moloko atakuwa ni mtu ambaye anatokea pembeni, lakini watakuwa washambuliaji. Tukija kwenye eneo la substitution kuna Metacha, kuna Nixon Kibabage, kuna Dickson Job, kuna Gift Fred, kuna Mkude, kuna Sure Boy, kuna Pacome, kuna Aziz Ki pamoja na Konkon huyu Hafidh Konkon. Ni wazi kwamba kuna combination ambayo mwalimu anataka aitengeneze Aucho na Mudathiri. Substitution pale tunamuona Sure Boy. Sure Boy amekuwa ni bora sana akicheza na Aucho, lakini mwalimu ameanza na Mudathiri kwa sababu Mudathiri anakuofa vitu vingi sana. Mudathiri anaanza kukabia chini na ana uwezo mzuri wa kutengeneza penetration pass, pasi fupi pia ana uwezo wa kutengeneza, pasi ndefu pia ana uwezo wa kutengeneza. Ni kiungo ambaye yuko bora, ana spidi, anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo ndo maana mwalimu ameamua aanze na hawa watu wawili, Aucho pamoja na Mudathiri. Aucho yeye kwenye swala la kukaba no doubt mnamjua, eneo la kuplace no doubt mnamjua. Kwa hiyo ni wazi kabisa mwalimu anataka eneo la kiungo awe solid zaidi kwa sababu ni eneo pengine ambalo ameplani mashambulizi yake mengi yaanzie hapa. Tukija kumzungumzia mtu kama Mkude, huyu ni no doubt ni kiungo mzuri, lakini huenda kwenye dabi hii hajaanzishwa moja kwa moja, pengine labda mwalimu amemweka kama silaha, ama labda kwenye eneo la kiungo ameona combination hii iwe pengine amzingatie zaidi pengine Mudathiri Yaya pamoja na Aucho. Huenda labda kipindi cha pili basi Mkude tukamuona akafanya mambo. Kwenye sabu pia tunamuona mwamba huyu Stephane Aziz Ki, mwamba ambaye ashazoea kutungua minazi, ashazoea kuwatungua magolikipa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni wazi kabisa mwalimu huenda ameficha silaha zake ili kuhakikisha muda unapofika wa substitution basi anaachia vifaa vyake. Endelea kuwa nasi na sisi tutakuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa Tanga. Mwamba. Nadhani itakuwa ni dabi ya kukata na shoka. Wengi wanatamani kushuhudia kuona wachezaji wao wapya, wengi wanatamani kumuona Mkude, Jonas Mkude akiiaibisha timu yake, akiichinja timu yake, pengine akiipa matokeo timu yake mpya ya Young Africans Sports Club. Endelea kuwa nasi na tutakuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia Dollars TV. Endelea kuwa nasi na tukirudi studio ni dakika chache kutoka sasa tunaanza mechi na tutakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa Mkwakwani Tanga. Tukija kwa haraka haraka hapa nikupitishe kwenye head to head za ngao ya jamii ambapo Simba washaikutana na Young Africans Sports Club mwaka 2001. Yanga alimkanda Simba goli 2-1. Mwaka uliofuata basi walikwenda penalty. Mwaka uliofuata 2011 Simba alimkanda Yanga goli 2. Mwaka 2017 walikwenda penalty na kumbukumbu zangu za haraka haraka zinadai kwamba Simba alifanikiwa kupata penalty 5 zote, wakati Yanga wakipata penalty moja, wakipata penalty 4, wakikosa penalty 1. Mwaka uliofuata Yanga akamkanda 2021, Yanga akamkanda Simba 2022. Nani una kumbukumbu zako ni zipi? Tukija mwaka 2023 ndio tuko hapa.
Siku nzuri kabisa, siku nono kabisa, unyama ni mwingi. Endelea kuwa nasi na tutahakikisha tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Tanga. Twende studio, tutarejea baada ya matangazo.